Mtazamaji wa Jicho Letu TV, kama umewahi kujionea au kusikia juu ya tukio linalonasibishwa na imani za kishirikina lililotokea huko katika kijiji cha Makumbini Chambani, ambapo wananchi waliweza kuona sahani 10 za pilau ikiwa kitoweo ni machege ya mgomba ndani ya nyumba ya mbunge wa jimbo hilo ambayo bado haijaanza kuhamiwa. Ukiondosha sahani hizo za chakula, pia kumeonekana tojo za mgomba tatu zilizovishwa kitambaa cheusi, cheupe, chekundu, jambo ambalo limezua taharuki na hofu kubwa kwa wananchi wa maeneo ya karibu na nyumba hiyo. Jicho Letu TV lilifunga safari hadi katika kijiji cha Makumbini Chambani ambako kuliripotiwa kutokea tukio hilo la kutatanisha na kukutana na baadhi ya wananchi walioshuhudia, na hapa wanazungumzia jinsi walivyojionea.
Hili tukio sisi tumelichukulia ni tukio la imani potofu, imani za kishirikina, na tumezidi kulichukulia kama ni imani za kishirikina kwa sababu kuna dalili tumeziona. Dalili ya kwanza, tumeona viashirio vya ushirikina, kwa sababu tumeona kuna tojo tatu zimefungwa vitambaa vya aina tatu tofauti. Kuna tojo moja imefungwa kitambaa cheupe, moja kitambaa cheusi na moja kitambaa chekundu. Kwa maana ni zote ni rangi ambazo kwa zinatumika kwa imani za kishirikina. Baada ya hapo, baada ya kushuhudia tukio hilo, tumeshuhudia tukio la kuona sahani za chakula, sahani ambazo zilikuwa 10 na chakula aina ya pilau, na juu kimewekwa machege. Yale machege yamechukuliwa ni kama ndiyo nyama ya kile chakula, kwa sababu kuna watu wanasema kama kwa imani za kishirikina ama imani za kichawi, kwa wale watu ambao wanafanya hayo mambo au watu wanayajua hayo mambo, wanasema kama chege tunaliona ni sisi, ila akija kama ni mtu mshirikina ama mtu ambaye ana imani hizo za kichawi, basi ile anakuwa anaiona ni nyama.
Tukio ambalo la kustaajabisha, kwa sababu nimekaa miaka mingi sijawahi kuona kitu kama hichi, lakini for the first time nakuja zangu huku ndio naona tukio kama hilo. Kwa hiyo nitalichukua ni tukio ambalo kama nisema kama maajabu fulani ama uchawi fulani ambao mimi nilikuwa naushuhudia. Na kuhusu labda ili tukio limetokea saa ngapi au kalifanya nani, sometimes naweza nikasema jini likujualo halijui likakwisha, kwa sababu anayekufanyia vitu kama hivyo lazima atakuwa anakujua. Umeona eh? Lakini sasa kwa nini labda hakuui moja kwa mbili? Kwa sababu anataka akuone vile unavyoteseka. Kwa hiyo tulipoamka hapo tumeona pilau zile sahani 10 na kwa kila sahani moja kulikuwa na machege mawili. So nahisi kama walikuwa wanaashiria ni nyama.
Lakini wali tumeukuta umepangwa sahani 10 zikiwa na vipande vile vya machege aina ya majani ya mgomba yale ambayo wameparurua parurua. Sasa zile zimewekwa just kama ni nyama. Na kuona watu kionde pale, kiufupi ndio tukaanza kuita watu wazima kuja kuangalia, lakini kwa bahati upande wa pili wa nyumba mbunge huku tulishuhudia tojo mbili, moja wakati iko mlango wa nyumba, moja iko mlango wa mbele. Na kwa bahati kwenye kuzunguka zunguka, kijana wangu mwingine ambaye kwa ni nyumba ya kwao akaja akakuta tojo nyingine upande wa pili kabisa kwenye shimo la choo ambalo kwa ni shimo la maji machafu. Baada ya kuikuta ile tojo ambayo kwa imefungwa kitambaa cheupe kabisa ina sanda, ikifungwa mfungwa maiti. Sasa kwa kweli ile tukio lilitushtua, tukasema ni matokeo ya kishirikina.
Ujue ile tukio kwanza niseme ni tukio kidogo lisilo la kawaida na limeshtua nafsi yangu mimi haswa, kwa sababu hizi imani za kishirikina kila siku viongozi wetu wananadi kuachana na masuala haya imani za kishirikina, lakini bado kuna watu hawajataka kubadilika. Lakini kama mimi mwananchi wa kawaida ambaye nazungumza juu ya swala hili, natoa wito tu kwa wanajamii kuachana na swala hili au imani hizi za kishirikina, kwa sababu yani ni mbunge ambaye amechaguliwa na amepania kuleta maendeleo, lakini kila kadiri anavyotaka kuleta maendeleo wanasitisha ile resi yake kuleta maendeleo, kwa sababu umekuwa ni mchezo kumwekea vitu katika nyumba ya mbunge. Juzi binafsi tu wakati naenda msikitini alfajiri, niliweza kuona Njiwa ambao walikatwa vichwa katika nyumba ya mbunge, njiwa jike na njiwa dume weupe. Kwa hiyo yani yamekuwa ni matukio ya mfululizo katika kijiji chetu, lakini inshallah tunamwomba Mungu iko siku mambo yataisha. Serikali naiomba iweze kuandaa mbinu mbadala ambazo zinaweza kufanikisha katika kuleta masuluhisho mazuri katika swala hili la ushirikina.
Sisi kama sisi wananchi wa kijiji hichi tunalilaani vibaya tukio hili na hatukupendezwa nalo, kwa sababu kama wamemfanyia mheshimiwa wetu, si mtu wa mwanzo kukaa kuwa mbunge. Sawa. Sasa sisi hatupendelei vitu kama hivi kuviona tena kabisa kabisa.
Naweza kaambia kwamba uendelee kuweka imani kwa Mungu kwa sababu kila kitu kimekadiriwa. Huwezi ukasema mimi bwana kuanzia leo siendi kwa mbunge kwa sababu naogopa mtu fulani au naogopa nyumba mbunge kuna uchawi fulani utanipata. Hamna. Alilokadiria Mungu likufika na itakuwa likufika. Isipokuwa tu ni kuwa na ile imani tu, bwana mimi namweka Mungu mbele.
Kwa sisi kama vijana, just kiufupi, kama ni wazee ambao kwa matokeo haya wanafanya, kusema ukweli wanatutia aibu sana. Kwa sababu unajua vijana ni taifa la kesho. Na kijana kama kijana ni mtembezi. Sasa just akienda akisema akitokea matokeo kama haya hapa akitokezea, akienda mijini kwa watu akiulizwa bwana unatokea sehemu gani? Akisema mimi natokea Chambani. Kiufupi itakuwa ile sura, atakwambia mimi namba nyingine, hata kama mtu huna habari hizo. Kiufupi ni habari ambazo kwa zinashtua sana, ambazo kwa zinatupa changamoto.
Ikiwa ni mwendo kama wa dakika 15 kutoka katika maeneo ambayo tukio hilo limetokea hadi kufika kwa sheha wa shehia ya Chambani Bwana Omar Muhammad Abdallah kusikiliza maelezo yake juu ya jambo hilo.
Kwa kweli tokeo limetokea, lakini kutokea kwake litokeo hatukulihesabu kwamba ni la kishirikina au la vipi. Tumepokea taarifa nyumbani kwa mbunge kuna wali sahani 10 za pilau zimewekwa na kitoweleo ni machege ya mgomba. Kwa kweli lilitushangaza pakubwa sana, kwa sababu ni jambo ambalo kwamba la kimaajabu ajabu kiasi fulani, mtu kama yule kufanyiwa jambo kama hilo. Kama kuna mtu anahitaji kwamba anahitaji kitu atendewe, lakini hakuwa afanye hivyo, ilikuwa aseme tu tunahitaji tufanyiwe kitu fulani, lakini sio kuwa autangazie ulimwengu, kwa sababu huo ni kuutangazia ulimwengu kwa tokeo lililotokea. Kwa jimbo la Chambani, ndani ya shehia ya Chambani kutokea matokeo kama hayo kufanyiwa mheshimiwa mbunge. Na nikawasiliana na Mwinyi pale, Mwinyi Abrahamani Mwinyi ambaye kwamba ni katibu wangu wa shehia, nikamwambia umenifuatiliaje hili tokeo? Na pia tokeo hili baada ya kuchaliona tumezichukua sahani, tumezihifadhi 8 ninazo mie nyumbani. Sahani 2 zimechukuliwa ni watu binafsi hivi hivi raia, ili na kila mmoja akachukua yake ili kuweza kuweka kama naye ni kumbukumbu. Sahani je zikoje hali yake katika mazingira yake? Sahani zake ziko mpya, bado hazijatumika. Ziko mpya kabisa, hazijatumika. Kwa hivyo tumeziweka, tumezihifadhi, tunaangalia nini kitatokea. Kwa hivyo nikakaa, ndio juzi akanipigia simu mwandishi wa habari wa Mawio, nani yule nani Suleiman Rashid, akanielezea uhalisia huo, naye nikamwelezea kama ninavyoelezea nyie hapa. Naye baadaye kachukua taarifa zangu, kachukua taarifa za familia ile pale, na baadaye na kulitolea taarifa katika vyombo vya habari. Hiyo ndiyo hali halisi ndani ya jimbo langu la Chambani, ndani ya shehia yangu ya Chambani, yaliyotokea ndani ya nyumba ya mbunge ambao kwamba ni jengo jipya analijenga, hata kulihamia bado hajalihamia, bado anaanza na matengenezo ili kwa ajili ya kuwa mwenyewe apate makazi.
Na je, mtazamo wa viongozi wa dini ya Kiislamu wanazungumziaje tukio hili lililotokea hapa Chambani?
Sisi hatujatoa matamko yote kwa sababu nasema katika kufuatilia mpaka na sisi tupate vitu ambavyo vitutosheleze tushaukinai. Tena hapo tutajua wananchi nini tuwaeleze. Au ushirikina ni mbinu chungu nzima. Kuna wengine ni kama vimbi macho tayari, wengine wanafanya ni kimbi macho tayari, wengine wanakuwa ni ushirikina waliosomea hasa tayari, waliosomea hasa kwa sababu na hizi ni fani tu.
Tayari wanaenda wanausomea hasa kiuhakika hasa. Tayari kwa hivyo wanakuja wanaofanya ushirikina wa kielimu. Tayari kwa maana utawakuta humo kama vile kama mtu ni msomi ndio alhamdulillah unaona afanya ushirikina wake. Tayari ukaona ndio kama unavyoona tamu nyingine pengine mtu aruka. Tayari aruka kweli kwa taaluma zao za kishirikina. Tayari kinyume na kwamba hujenda ukasomea uruki, kwamba watu wadumu na adhikari, wewe na wawe na adhikari kumtaja Mola wao kwa wingi na kusoma kitabu chetu mara kwa mara. Tayari pindipo kama utakuwa afuatilia haya mambo, hungio ni hofu ya aina ya jambo lolote. Tayari bali utabakia kwamba haya mambo yapo, utakuwa waelewa kwa sababu na wewe mwenyewe wajifahamu. Lakini zile hofu za wanadamu kwamba za waingia kutokana na kwamba hiyo dini ya wao wenyewe hawaitaki. Tayari kwa maana likitokea tokeo la aina yote lile ambalo ni la kishirikina au ni jambo la vimbi macho kama hivi, tayari basi tayari nituangia hofu kweli, na baada ya kushangia hofu na yeye atumbuka maradhi mengine. Tayari na ukaja ukasikia ame maradhi yani alianza kuyapata ile siku niliona jambo fulani. Ehe, kwa sababu hakuna nini? Hakuna azkari. Tayari watu hawaendi katika mambo ya dini yao, wakatafuta dini yao, Mungu awaambia vipi? Awaelekeza vipi mtume wetu? Tayari tukiona hivi tufanye nini? Tayari sasa mtu hawajui, sasa mtu kangonda kanaona mambo. Tayari yeye kangonda kankato amiji tu hivi atina. Tayari ile kutoka kwenda ukaona tu ile peke kule kuna athari fulani ambazo mwanadamu anakuwa anapata, lakini kama ni mtu ambaye anaelewa dini yake, tayari kwa hivyo ajua ilikuwa naenda pale nenda cheke, nende kivipi? Tayari kwanza ni kuondoka na adhkari. Tayari ukajua mie kwanza najifunga mie. Tayari lakini leo mtu tumeambiwa na mtume wetu udumu mfano katika adhkari kubwa kwanza, mfano udumu tayari katika hirinzi ambao ametufundisha mtume tuvae, tayari angalau kusema kul huwallahu, falaq na nas. Tayari utakuwa Muislamu hivi hajui. Na mtume mpaka taratibu katufundisha uweke mikono yako hivi, unasoma ikhlasi moja, falaki moja, nasi moja, halafu wapuliza. Ukishamaliza kupuliza unajipua usoni mwako. Tayari na mtume akatufundisha tena unapuliza tena, unafanya mfano mara tatu usoni, au si hivyo ukishamaliza usoni mara tatu wapuliza, wafanya tena unapuliza, unafanya mwili wako wote isipokuwa sehemu mbili tu usiguse. Mtume alivyotufundisha sehemu za siri na kwenye nyayo. Lakini wanadamu wenyewe Waislamu wenyewe wote hawa hawaelewi. Tayari sasa unakuta mwanadamu kukitokea matokeo fulani kama hivi ilivyotokea, tayari sasa mwanadamu anakwenda kama una kumbukumbu, tayari walionekana majibwa, tayari wa motele wafanya kazi na baadhi ya wagonjwa wengine kusambaratika sambaratika, japo kama mtu alikuwa mgonjwa, lakini time ile kwa matokeo aliyoona akapata uzima wa kuweza kukimbia kidogo. Tayari hayo pia ni matokeo ambayo yanakuwa yapo. Na bali sio haya tu, ukija Chambani bwana, kwa sababu ya zungu, lakini mambo haya hata vijiji vingine yamo, lakini Chambani kwa vile ina sehemu yaitwa Gingi tayari, kwa hivyo kidigi kile kidogo kikitokea, ina maana ulimwengu nzima inakuwa Chambani hiyo, Chambani hiyo. Sasa ni hali yake, lakini mahali mote yamo na yatokea makubwa zaidi.
Naamini mtazamaji umeweza kujionea maoni mbalimbali yaliyotolewa na wananchi ambao baadhi yao wamelihusisha tukio hili na imani za kishirikina. Kazi ni kwako mtazamaji, nawe pia kutoa maoni yako juu ya tukio hili hapa Chambani. Mimi ni Fatma Suleiman na hili ni Jicho Letu TV.